Na Badana katika eneo la Garbatula, kaunti ya Isiolo, sasa wanakumbwa na tatizo la kuanza upya maisha yao baada ya kukumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake. Marsden Wambugu na taarifa hiyo.
Ingawa eneo hili halikabiliani na mvua kwa sasa, wakazi hapa wanakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mto Ewaso Nyiro ambao umekuwa chanzo cha maisha kwa jamii hii, taswira hiyo iligeuka.
All the toilet was submerged, all the household was submerged. The community was suffering a lot, so walihama kwa upande wa juu. In this new area hatuna choo, hatuna nyumba, lakini tulipata usaidizi kutoka wadhifa mingi, kutoka ACF tumepata, kutoka MIDP. MIDP sana sana programu yao sasa mambo ya wash, tumepata toilet choo karibu 10 na 10.
Challenges ambayo tuko nazo hapa ni mahaba ya maji. Ile maji tunatumia yenyewe ni ya damu, mara wakati wa ukame inakosekana, tunaenda kilomita 15 ama 12 kwenda kutafuta maji.
Familia zaidi ya 500 na shule mbili zimehamishwa kutokana na mafuriko, mzigo wa kuanzisha maisha mapya ukiwakabili wakazi hawa, hususan masuala ya usafi na vyanzo vya maji safi.
This population, they have like 600 households, almost 120 households. They have toilets, and some of them from what they have received from the cash and the available materials at the village, they have constructed the pit latrines, and this is a good initiative also for us.
Wakati jamii hizi zinaanza mchakato wa kurejea katika hali ya kawaida, kuna wasiwasi kuhusu athari za muda mrefu kwa maisha yao na hitaji la msaada endelevu.
This flooding affect the water supply, it affect health service utilization, mothers' delivery. Literally, since the health facility was completely immersed in water, delivery is also affected. Mothers deliver at home instead of health facilities.
Marsden Wambugu, TV47.